Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni majira ya saa 10 alasiri ambako Simba inashuka hapa ikitokea Misri ambapo ilitoka kucheza na Al Masry. Na nikwambie tu ni bahati mbaya kwao katika mchezo wa kwanza wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho imepoteza kwa kufungwa mabao 2-0 ugenini. Wameshuka wachezaji hapa mbalimbali, tumeweza kuwaona wakina Awesu Ewesu, Kagoma, Kamara, Ateba, wengi tu wameshuka wa kikosi cha kwanza na hata ambao wamecheza na ambao hawajacheza wote wameweza kuonekana hapa. Lakini kubwa zaidi tunamkaribisha kocha ambaye ni Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi cha Simba. Ana lipi la kutueleza ambako ametoka kupoteza mechi ambayo ameicheza juzi, lakini pia mechi ya marudiano tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2025 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mechi hiyo ambayo itachezwa siku ya Jumatano. Ana lipi la kutuambia? Pia amejipangaje na kikosi chake? Tumsikilize kocha.
Come back.
Thank you.
Sorry for the loss. How the plans for the next assignment?
Yeah, it was a very good performance with a very bad result. But we believe that we have the capacity to turn it around. It was very difficult conditions where we should have gotten a penalty when I look at the replays. Also, the offside calls very tight. But we have the capacity to score 3 goals or more, and we know we have the ability with our fans behind us. So let's hope our fans come and fill the stadium, and we'll do the rest.
So what's your plan for the next leg? Just are you going to attack through or?
Yeah, like we always do, we dominate them, we attack away from home. We'll do the same at home. We just have to be very careful about counter-attacks. We have to be very careful about away goals, because if they score 1, we have to score 4. So we'll have a strategic plan again, once again, to be able to dominate them, but this time put the ball in the back of the net.
Wish you luck.
Thank you, guys.